Hujambo mpenzi mtazamaji, hapa ni Neema Loy. Neema Loy kwanza kabisa ni mwelimishaji. Taaluma yangu ni ualimu, Kiswahili pamoja na Kiingereza. Kuna jambo moja ambalo mimi ningependa kuwashirikisha leo la kuhusu masuala tu ya elimu ya jumla, kujitengeneza vizuri, kuwa bora zaidi kila siku. Unapoishi maisha yako unajifunza vitu vingi kila siku. Unajifunza vitu hivyo kwa njia mbalimbali. Kusoma vitabu, kusafiri nje ya nchi. Unaposafiri ni njia ya kujifunza pamoja na kuthibitisha yale ambayo umesikia na kuona mambo mengine ambayo labda ulikuwa hujawahi kuona. Kwa muda mrefu nimekuwa nikitamani sana kuwashirikisha watu vitu mbalimbali ambavyo nimejifunza, ambavyo nafikiri ni muhimu kwa watu wengine. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo nilipenda sana kuwashirikisha watu ni kuhusiana na mitazamo mbalimbali kuhusu maisha. Na leo kuna video moja ambayo tapenda niangalie mimi na wewe, kwa sababu napenda mijadala mbalimbali ambayo inaelimisha au ina lengo la kumfungua mtu akili. Kwa kipindi kirefu sasa nimekuwa nikisikitishwa sana na namna ambavyo elimu ya nchini kwetu inakwenda. Elimu ambayo haimsaidii mtu kufungua akili, haimsaidii mtu kuona mambo mbalimbali mazuri yaliyoko katika mazingira yake au kuwa mbunifu. Mambo mengi wanaokuwa wanajifunza wanafunzi na sio kujifunza. Wanafunzi wanaambiwa vitu fulani alafu wanatakiwa kuvimeza hivyo vitu alafu waviteme kwenye makaratasi. Unaona? Na hiyo sio elimu. Hiyo sio elimu. Unaposema elimu ni kitu ambacho kinamsaidia mtu kuwa mbunifu. Mtu akikwambia mimi nimetengeneza hili koti, na wewe ufikirie ni namna gani unaweza ukatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo siku moja katika pitapita zangu za mitandaoni nikakutana na kijana mmoja anayeitwa Joel Nanauka. Kwa kweli nilivyokutana na kijana yule kwenye video za YouTube nilifurahi sana. Nikaona video moja ambayo ameitoa inayozungumzia kuhusiana na tumezaliwa original lakini usije ukafa copy. Ni kweli kwamba kila binadamu anavyozaliwa anakuwa amepewa ujuzi, amepewa akili, kuna vitu mbalimbali anaweza kuvifanya. Ndio maana tukiangalia katika dunia hii kuna ambao wamegundua umeme, simu, meza, ndege, design fulani za nyumba nzuri. Akili hazifanyi kazi zinazofanana, lakini kila binadamu ana zawadi ambayo amepewa. Sasa elimu inatakiwa ikuonyeshe hiyo zawadi. Basi muda huu ndo tunakwenda kumwangalia Joel Nanauka.
Mtu mmoja alishawahi kusema kwamba there are many people who are born as original but die as a copy. Watu wengi wanazaliwa wakiwa original lakini wanakufa wakiwa copy.
Kuna ukweli ndani yake, ila ningependa kujua nani amesema hivyo.
Jua na wewe kama umesha kufanya maamuzi katika maisha yako kwamba umezaliwa original lakini usife ukiwa copy. Kufa copy maana yake nini? Kufa copy maana yake hujaishi maisha yako ambayo Mungu aliyakusudia wewe uishi. Hujaishi katika viwango vya juu vya uwezo wako. Hujaishi kufanya vitu vikubwa kwa uwezo wako. Ndio maana napenda sana maneno ya Dr. Myles Munroe. Alisema sehemu tajiri sana duniani sio katika machimbo ya dhahabu wala machimbo ya almasi wala katika visima vya mafuta. Sehemu tajiri kabisa duniani ni katika makaburi, kwa sababu kule wamelala watu ambao walikuwa wanatakiwa watu wakubwa duniani, lakini wamekufa wakiwa watu wa kawaida. Kule wamelala watu ambao walikuwa wanatakiwa waandike vitabu, lakini hawajaandika hata kitabu kimoja.
Hiyo imenishtusha kidogo kwamba amezungumzia hapa watu waliokufa, kuhusiana na watu tajiri ni wale ambao wamekufa. Sikutegemea aseme hivyo. Ni kwamba ananikumbusha kwamba kuna mambo mengi ambayo nataka kufanya nikiwa katika umri huu au kabla sijafa, na kuna mengine ambayo tayari ningekuwa nimeshafanya na ninaujutia muda wangu, kwa nini sijafanya. Kwa hiyo ni kama ananikumbusha fulani hivi, alafu imenishtua kidogo. Na kweli inauma mtu kufa wakati hajafikia malengo yake. Hata wewe mwenyewe jifikirie, unakufa wakati hujafikia malengo yako. Unaona eh?
Wamelala watu walikuwa wanatakiwa waimbaji maarufu sana, lakini hawajaimba hata wimbo mmoja. Wamelala watu ambao walikuwa wanatakiwa na makampuni makubwa na waajiri maelfu ya watu, Unaweza ukayatumia katika kumaximize potential yako, uweze kukuza uwezo wako mkubwa, ili unapoondoka duniani uwe umetuachia alama kubwa na urithi mkubwa wa kizazi hiki. Unajua kuna siku mbili zaidi za muhimu duniani nafikiri. Ya kwanza ni ile siku ambayo unazaliwa, na ya pili ni siku ambayo unajua kwa nini umezaliwa. Umezaliwa ufanye nini? Discovering your purpose, discovering your potential. Na ninapoongea na wewe, inawezekana kuna watu wengi sana wamekwambia huwezi kitu chochote,
Na hapa ndo tunarudi kwenye suala la elimu. Si unaona eh? Elimu inatakiwa ikusaidie kugundua ni kitu gani hasa umewekwa kufanya hapa duniani. Ikusaidie kujaribu vitu mbalimbali. Ikusaidie kujaribu udaktari, ikusaidie kujaribu sijui uanaisimu, ikusaidie kujaribu sanaa fulani. Sasa elimu ambayo haimsaidii mtoto kujaribu vitu fulani, panaweza kuwa na changamoto. Pana changamoto, sio panaweza kuwa na changamoto, ni kwamba pana changamoto kwa sababu huyo mtu itabidi ajiongeze mwenyewe ili kugundua kile ambacho anatakiwa kukigundua, ambacho ni kitu Mungu amemwekea, zawadi yake. Unaona, zawadi yake katika maisha, kitu cha kufanya kabla, yani kitu ambacho anaweza kukifanya katika maisha yake.
lakini nataka nikwambie kuna vitu ukivifanya vinaweza vikakubadilisha maisha yako kwa haraka sana. Cha kwanza kabisa ni kujua uwezo wako wa kipekee. Discover
Kujua uwezo wako wa kipekee. Kwa kweli kujua uwezo wako wa kipekee pia unahitaji elimu nzuri. Lakini kama hauna hiyo elimu nzuri unafanyaje? Inabidi ujitahidi kutoka nje ya ile elimu. Kuna changamoto.
your unique gift. Hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kitu chochote. Kila
Nimependa sana hiyo sentensi. Hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kitu chochote. Lakini kuna watu wanakufa bila kufanya kitu chochote. Ndio utashangaa kwamba watu wameumbwa, kila mtu ameumbwa ana zawadi, lakini watu wanakufa bila kufanya vitu ambavyo wameumbwa kuvifanya. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi: elimu, utamaduni, mindset mbovu, yani mtazamo mbovu wa kuona mambo. Unaona eh? Jifikirie, wewe ni miongoni mwao? Unamjua ambaye anafanya hivyo? Au unawasaidiaje jamii ambayo imekuzunguka kuona zile zawadi ambao Mungu amewawekea?
mtu ambaye Mungu amemleta duniani ana kitu cha upekee. Wewe una nini? Una nini katika ndani yako? Una nini katika uwezo wako? Kuna kitu gani ambacho unakipenda lakini pia una uwezo wa kukifanya vizuri? Kwa hiyo jaribu kutafuta ile unique gift, kitu gani cha kipekee sana. Watu wengi waliofanikiwa waligundua vitu vya kipekee walivyonavyo, na wewe pia unacho, hata kama kuna mtu amekwambia huna. Lakini mimi nataka nikwambie, hakuna kanuni ya uumbaji inasema hakuna anayeumbwa au kuzaliwa asiwe na kitu cha kipekee. What is your gift? Wewe una kitu gani cha kipekee ambacho unacho? Cha pili ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba kila fursa unayoipata kufanya kuendana na kitu ambacho unakifanya, become the best out of it. Become the best out of it. Na napenda kuwashauri watu, naambia kwamba hold yourself to the highest standard. Jiweke katika viwango vya juu sana. Na hapa kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanakubali kuingia katika kitu kinaitwa mediocrity, kwa sababu kazini kwake watu wote wafanye kazi vizuri, na yeye anajikuta pia afanye kazi vizuri. Kwa sababu watu wote ni wezi, na yeye anaamua kuwa mwizi. Kwa sababu watu wote wafanye kwa bidii, na yeye anaamua kutokufanya kwa bidii. No.
Hii inanikumbusha mijadala yangu mingi sana ambayo naongea na vijana. Nawaambia vijana wasifate mkumbo. Vijana wajitambue. Huko kufuata mkumbo kunaharibu uwezo wako, kunaharibu njia ya wewe kufanya kitu ambacho Mungu amekuumbia hapa duniani. Kwa hiyo nimefurahi sana ametaja hichi kitu.
Kwa sababu watoto wanachelewa kufungua maduka na yeye anaamua kuchelewa kufungua. Hapana, amua kujihold kwenye very high standard. Chochote unachopewa kufanya, bila kujali ni watu wangapi wanaangalia, bila kujali unapata pesa kiasi gani, bila kujali nani anakusifia, amua kufanya kwa kiwango cha juu sana. Ukiendelea kufanya kiwango cha juu, itakulipa siku moja. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ni fanya mazoezi kadiri unavyoweza. Practice, practice, practice. Kama hujaangalia video yangu ya namna gani ya kubadilisha kipaji chako kiweza kuwa fedha, unaweza kuitafuta hiyo video na itakusaidia sana. Jambo mojawapo la muhimu sana katika mafanikio tunasema usiache kunoa uwezo wako. Noa, noa kila siku. Na wakati mwingine utanoa na watu wataonekana kama vile hawatilii maanani, hawathamini, lakini usiache kunoa uwezo wako. Kila unapopata fursa, noa uwezo wako. Kumbuka, sio kila wakati ambapo watu hawathamini ulichonacho ina maana kina thamani. Kuna Vitu vingine watu wanachukua muda mrefu sana ili waweze kuviona. Ningekushauri sana utafute kitabu changu kinaitwa Timiza Malengo Yako, ambacho kinaelezea mbinu 60 ambazo wametumia watu maarufu duniani kuweza kufanikiwa katika sekta mbalimbali za maisha yao, katika biashara, katika taaluma, katika wanasayansi wapo, wakulima, katika maeneo mbalimbali tu, wasanii. Unaweza kujifunza mambo mengi, lakini ukawasaidia watu wengi sana.
Joel, nitapenda nipate kitabu chako kwa sababu napenda nikusome, kwa sababu unazungumzia kazi, yani kazi yako, kwa sababu kazi yako inawalenga hasa Watanzania. Unajua hizi kazi za watu wengine ni nzuri na tunajifunza mambo mengi sana kutokana na kazi hizo, lakini kazi yako inakuwa imemlenga kabisa moja kwa moja yule Mtanzania mwenye maisha kama ya kwangu nikiwa Tanzania, mwenye maisha kama ya mtu mwingine au watu wengine wengi waliopo Tanzania.
Kitakufundisha namna gani uweze kumaximize potential yako. Unaweza kutumia namba za simu.
Lakini mpaka hapo tumeshaona kitu ambacho Joel Nanauka amependa kutuambia katika siku ya leo. Na kwa kweli vitu alivyosema ni vya msingi. Amesema kwa ufupi, lakini ni vitu vya msingi. Joel Nanauka, nimefurahi sana kwamba unapenda kutumia Kiswahili, unajitahidi kwa kadiri ya uwezo wako. Umesema kunoa. Nimependa sana ulivyotumia neno kunoa. Kunoa ujuzi wako kwa kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Ulisema vizuri kwa kutumia Kiswahili, lakini pia ulitumia neno la Kiingereza practice, practice, practice. Uzuri mmoja, kwa vile umetumia neno la Kiswahili, nimefurahi sana, kwa hiyo siwezi nikakushikia kamba shingoni. Lakini kidogo hapa kwenye kichwa chako cha habari, unaonaje ukiandika Kiswahili moja kwa moja? Kwa mfano ukaandika umezaliwa original, usife ukiwa copy. Neno copy limeshatoholewa kwenye maneno ya Kiswahili, kwa hiyo badala ya kuandika Kiswanglish, kuna maneno ambayo nasema Kiswanglish, unaweza kutumia Kiswahili. Nasema hivyo kwa sababu mimi pia ni mama lugha, mwanaisimu, na ninafahamu thamani ya Kiswahili kwa nchi za nje na kwa Watanzania wenyewe, lakini bahati mbaya Watanzania hawaoni thamani. Wengi, si wote, lakini wengi, asilimia kubwa sana haioni thamani ya Kiswahili. Kwa hiyo mtu kama wewe nafahamu unatambua thamani ya lugha kwa sababu ya uandishi wako na vitu kama hivyo. Baada ya kujifunza kwa Joel Nanauka, kama una swali au labda una video nyingine ambayo ungependa tuangalie wote, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, na kama utapenda pia kunifuatilia video zingine ambazo nitakwenda kuzitoa, vile vile unaweza kubonyeza hicho kitufe cha kujiunga kupata video nyingi zaidi. Pembeni yake pale kuna kengele, kwa hiyo vibonyeze, halafu siku ya siku utaweza kupata video zangu nyingi zaidi. Ni kuahidi kwamba video ambazo zinakuja ni pamoja na masuala ya kuomba scholarship Marekani, maisha ya Marekani, masuala ya elimu Marekani na masuala mengine ya maisha kama mahusiano na vitu kama hivyo. Vile vile nitazungumzia masuala ya Kiswahili, masuala ya Kiswanglish, nitazungumzia masuala hayo, na hivyo unaweza kujiandaa kusikia mambo mengi yanayohusiana na vitu ambavyo nimevitaja. Nikutakie siku njema na kwaheri.